Ikiwa zimebaki siku chache kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 2023, mashehe wanawahimiza Waislamu kutekeleza ibada ya funga Ramadhani na kufanya mambo ya kheri ili kuzipata fadhila za mwezi huo. Akifungua kongamano la pili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani lililofanyika katika skuli ya sekondari ya Ali Hassan Mwinyi Bubu, wilaya ya Magharibi A, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nadir Muhammad Mahfudh amesema lengo la kuandaa kongamano hilo ni kuziunganisha nyoyo za waumini wa Kiislamu katika kumtambua Mola wao kwa kufanya ibada, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 2023.
Dini, mambo yote dini. Shafahamu, twende tuhangaike, tunakosea kwa kujua, tunakosea kwa kutokujua, lakini dini tushaikamata, basi na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo tunakwenda kulia na kushoto, lakini tuwe tujujue kwamba sasa hivi papanga pangua, tunasema yote sisi ni zetu moja tu, ni kuziunganisha nyoyo zao na Mwenyezi Mungu na nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu.
Wakitoa mada ya namna ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake kwa kusoma Quran, Sheikh Salum Sabah na Dr. Abubakar Makame wamesema ni vyema kwa waumini kuutumia mwezi huu wa Shaaban kwa kujizoesha kufanya matendo mema na kuacha tabia walizozizoea ikiwemo kufanya mambo asiyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujifunza Qur'ani na aliyomo ndani ya Qur'ani, na pia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mawaidha.
Ni juu yetu kuweka azma tokea hapa, tokea leo hii tukiwa tunajiandaa kuingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kuweka azma ya kuisoma au ya kuuhuisha mwezi huo mtukufu wa Ramadhani kwa hii Qur'an ambayo ndani yake ndio imeshuka.
Nao waumini wa Kiislamu waliohudhuria katika kongamano hilo wamepongeza taasisi ya An-Nur kwa kufanya kongamano hilo na kuahidi kuifanyia kazi taaluma walioipata ili kuzitekeleza ibada zao kwa usahihi.
Kongamano hili ninachoahidi ni kwamba baada ya yote tuliyokuja tukakumbushwa, kwa sababu binafsi za binadamu zene kujisahau, tuyachukue yale yote mema ambayo mashehe wametulingania, tuende tukayafanyie kazi ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, iwe tunaishi Kiislamu na katika taratibu zote ambazo Allah na Mtume ametuongoza.
Jamii ningeiomba hususan Waislamu kwamba tumejiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuupokeeni na tuendelee kudumu katika kufanya ibada mbalimbali, hususan kusoma Qur'ani na mambo mengine ambayo yatatuletea fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kongamano hilo la pili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan limeandaliwa chini ya taasisi ya An-Nur Charitable Agency for the Needs. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.